Karibuni wapenzi wangu katika channel yangu ya YouTube, na leo ningependa kuwaonyesha jinsi mwalovera unavyofanya kazi, yaani mwalovera pamoja na matumizi yake. Mwalovera ni moja ya dawa za asili ambazo zinatibu maradhi mbalimbali katika mwili wa binadamu. Mwalovera huu umekuwa ukiwaponya watu wengi sana katika nchi yetu hii ya Tanzania na mabara mengine ambayo yana ua kama hili. Kwanza kabisa nikianza na matumizi ya mwalovera, unatibu malaria. Kama una malaria ukitumia mwalovera unaweza kukutibu na ukapona kabisa. Pili, unatibu vidonda vya tumbo. Kama una vidonda vya tumbo inakusaidia kabisa na vinapona na vinaacha. Tatu, inatibu kichwa kuuma. Kama ulikuwa na maumivu ya kichwa kinapoa kwa wakati. Vile vile kama ulikuwa una tumbo la kuharisha, inasaidia sana kusafisha tumbo na kulifanya tumbo lako likabaki safi na lenye kupona kabisa. Matumizi yake, jinsi ya kutumia mwalovera. Kwanza utakapouchuma lazima uusafishe, uhakikishe ni msafi, uoshe katika maji, then utaukatakata. Kuna matumizi mawili. Kuna ambao wanapenda ikiwa mbichi, wanasema kwamba inafanya kazi, inakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo unaichukua, unaiweka kwenye kinu, unaitwanga. Ukishaitwanga unakuwa una maji yako pembeni umeyachemsha, yakishapoa unachanganya na kile kitu ambacho ulikuwa umekitwanga. Then unachuja yale maji kwenye kiglasi chako kidogo. Kwa hiyo utakunywa kama dozi, kama unavyokunywa dozi ya Panadol. Utakunywa asubuhi glasi moja, utakunywa mchana glasi moja, utakunywa na usiku glasi moja kwa muda wa siku 3. Ukifanya hivyo maradhi yako yote yatapoa. Lakini pia kuna wale wasiopenda vitu vikali. Unaweza ukaichukua ukaikatakata, ukaichemsha kwa muda wa dakika 10, then ukaipua, ukachuja maji yako, ukaweka kwenye glasi. Nayo ukafanya hivyo hivyo kwa muda wa siku 3. Na ukitumia mara ya kwanza, kwa mfano umetumia leo ikabaki, unaweza ukahifadhi kwenye friji ukatumia kwa ajili ya kesho, kwa sababu wanasema jinsi inavyozidi kukaa ndivyo inavyozidi kuwa na nguvu. Kwa hiyo utakavyoitumia inafanya kazi kwa haraka. Mi ni shuhuda kwa sababu mimi nilikuwa na vidonda vya tumbo, lakini kwa sasa vimeacha kabisa tangia nimeanza kuitumia. Kwa hiyo sikiliza video hii, mshirikishe na mwenzio kama ana maradhi hayo aweze kuitumia, ili tuachane na madawa haya ambayo yanatufanyeje, yanatuumiza mara kwa mara. Maana madawa ya asili ni mazuri, hayana madhara yoyote, hayana makemiko yoyote. Basi hiyo ndo kazi ya mwalovera kwa siku ya leo. Nitakuja siku nyingine kuwaonyesha kazi yake nyingine, ukiachana na kutibu maradhi ya mwilini. Kwa hiyo karibu sana katika channel yangu, usiache kusubscribe hapo chini, usiache kucomment, usiache kushare ili uweze kupata video nyingine nyingi na nzuri zaidi. Karibu sana.